فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Tumesema kwamba katika kisasi mwenye haki ya kudai kisasi ni walii wa yule aliyeuliwa, sio mtu mwingine, kwa maana warithi wake ndio wana haki ya kudai kisasi na wao ndio wenye haki ya kumsamehe muuaji badala ya kisasi, wapokee dia, na wana haki hata ya kusamehe yote mawili, kisasi na dia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Al-Isra aya ya 33, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala msiuwe nafsi ambayo Allah ameiharamisha ila kwa haki. Kisha akasema subhanahu, waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatli, na atakayeuliwa hali ya kuwa kadhulumiwa, basi tumemjalia walii wake nguvu, yani akitaka anaweza kumuua muuaji kisasi, au akitaka anaweza kuchukua dia. Fala yusrif fil qatli, basi asifanye israfu katika kuua. Na wenye elimu wakasema, yani asiue kwa kuadhibu, asiue kwa namna ambayo inamuadhibu yule ambaye analipiziwa kisasi au analipwa kisasi, au vile vile asimuue asiyekuwa muuaji, au asimuue muuaji pamoja na mwingine. Yote hayo hayaruhusiwi, na yakifanyika inakuwa pana israfu katika kuua. Kwa hivyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tumemjalia wali wake kuwa na nguvu, kwa maana anayo mamlaka, anayo hoja, anaweza kuua muuaji wa mtu wake au kusamehe kisasi akapokea dia. Na kwa hiyo ikiwa mtu mwingine atakwenda kumuua huyu muuaji ambaye si katika warithi wake, sio maana yake anahusika katika mawali wa huyu aliyeuawa, basi inasemekana na yeye pia atauliwa kisasi kwa kumuua huyo muuaji, kwa sababu huenda angesamehewa na wanaohusika. Akitoka yeye kwenda kumuua, basi na yeye anahesabika kwamba ameua kidhulma, na kwa hiyo anaweza kuuliwa, kama anavyosema Qutbul Aimma rahimahullah katika tafsiri yake kwamba huyu anastahiki kuuawa kwa vile yeye siye walii wa damu, siye anayehusika katika kulipiza kisasi, ila ikiwa atapewa amri na walii wa yule aliyeuliwa. Kama walii wa aliyeuliwa mwenyewe ndio atakamwamrisha kwamba kamuue fulani, mimi sitaki dia, nataka auawe, na kupa amri umuue, basi katika swali kama hilo ndio atakuwa yeye ametekeleza amri ya walii amri, hapana neno. Vinginevyo akiua mtu ambaye hahusiki yule muuaji, basi na yeye pia anaweza kuuliwa kisasi. Kwa hivyo haya mambo katika Uislamu hayakuachiwa kiholela, yamewekewa hukumu maalumu na yamewekewa taratibu na mipango yake, ili watu wachunge kutokuua bila ya haki, kwa sababu nafsi ya mwanadamu kama tulivyosema ina thamani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa maana hiyo ndo akasema atakayeihuisha nafsi moja huwa kama amehuisha watu wote ulimwenguni, na atakayeifisha nafsi moja huwa kama kwamba amewafisha watu wote ulimwenguni. Na ikiwa aya hii imeteremshiwa Waislamu, basi kama anavyosema Sheikh Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allah wa ra'ah, Wanatakiwa wao ndio wawe wa mbele kabisa katika kuhifadhi maisha ya wanadamu, sio wao wakimbilie kuua kiholela watu bila ya hatia, lakini wao ndio wachunge maisha ya Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu vile vile, kwa sababu hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu wanadamu wote kwa jumla. Jambo jingine ambalo linafaa tulinabihishe, kwa vile tumezungumzia kwamba kuua kiholela watu waliokuwa hawana hatia ni makosa, na wanaofanya hivyo wanakuwa wanaharibu sura ya Uislamu. Inafaa tunabihishe kwamba mara nyingine huwa wanaofanya hivyo nyuma yao kuna waliokuwa si Waislamu, au wanaofanya hivyo watu wanajionyesha kwamba ni Waislamu, lakini kumbe si Waislamu, wanataka kuwafitinisha Waislamu au kuwaharibia sura yao Waislamu. Na hili kwa kweli linaonekana wakati mwingine waziwazi. Kuna kisa cha yule anaoitwa Abul Qaqa wa Suria ambacho TV ya Al Jazeera imekitoa kikamilifu, na alionekana namna gani pale awali akiwa amejionyesha katika sifa ya Uislamu wa wale ambao wanataka kupigana jihadi na hamasa na kukusanya wafuasi, na akawa anafuga ndevu na kuvaa vilemba na majoho na kuhutubu kwa hamasa, lakini kumbe alikuwa anatumiliwa na watu wa usalama. Hatimaye baada ya kuwaponza wenziwe, yeye akabadilika kabisa, akanyoa ndevu, akarudi kuvaa suti, akawa sasa anayoyazungumza ni mambo mengine kabisa. Na hata hivyo hatimaye akauawa yeye pia. Inasemekana Waislamu ambao wametaka kulipa kisasi kwa vile aliwaponza, na inasemekana pengine serikali ya nchi yake ndiyo iliyokimbilia kumuua ili asije akatoa siri kwa vile alikuwa anatumika katika usalama. Kisa hichi kimeelezwa yani kwa urefu katika TV ya Al Jazeera, na kwa hiyo bila shaka mifano kama hii inafaa iwazindue Waislamu. Asitokee mtu tu akawakusanya, haya tujiandikishe jihadi jihadi jihadi, kumbe lengo lake ni kutaka kuwaua Waislamu wenyewe kwa wenyewe na kuchafua sura ya Uislamu ulimwenguni. Na watu hawa wanaweza kuwa si Waislamu wa kweli au ni wanafiki ambao wanatumiliwa na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kuharibu sura ya Uislamu. Lazima tutahadhari ndugu zangu Waislamu, kwani kuua nafsi iliyokuwa haina hatia si jambo dogo, kama tulivyoona kwamba dunia yote hii kuondoka basi ni jambo jepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuiua nafsi ya muumini moja. Si jambo dogo hilo, na ndio kwa maana kuua nafsi bila ya haki kukawa miongoni mwa maasi ya saba yaliokuwa makubwa yanayomwangamiza mtu motoni milele, waliyadhu billah. Tanbihi ya tatu tumetaja kwamba katika nafsi wali wa aliyeuliwa anayo haki ya kusamehe akachukua dia, na pia anayo haki ya kusamehe hata dia, asimuue yule muuaji wala asichukue dia kwake. Sasa katika viungo kama jicho kutofolewa au pua kukatwa, hii vile vile ni jinaya ambayo mwenyewe aliyefanyiwa hivyo anaweza kusamehe akapokea dia badala yake, na akitaka kusamehe hata dia vile vile ni khiari yake, kwa vile mwenyewe yu hai, anayo haki ya kuamua kama anataka kisasi na yeye kumlipia kumlipa yule ambaye kamuumiza kwa namna hiyo, au anaweza kusamehe kisasi akapokea dia. Sasa dia vipi inahesabiwa katika viungo? Dia ya viungo kwa ujumla, ikiwa kiungo ni kimoja, basi Kikiharibiwa anastahiki mtu dia kamili kama dia ya kuuliwa nafsi. Lakini ikiwa ni viungo viwili katika mwili, kwa mfano macho yako mawili, basi likiharibiwa moja anastahiki nusu ya dia kamili. Ikiwa dia kamili kama tulivyosema kwa mwanamume ni ngamia 100, basi akitofolewa jicho lake moja, kama kasamehe kisasi, anastahiki ngamia 50, yani nusu ya dia. Kama macho yote mawili atastahiki dia kamili, yani ngamia 100. Na kwa dhahabu kama tulivyosema dia kamili ni gramu ni kilo 4 na robo. Kwa hivyo ikiwa akatofolewa jicho moja atastahiki kilo 2 na gramu 125 za dhahabu. Katika pua wanasema ikiwa itakatwa nusu basi atastahiki nusu ya dia, ikiwa imekatwa kamili atastahiki dia kamili. Katika masikio vile vile, sikio moja itakuwa nusu ya dia, ikiwa masikio yote mawili dia kamili. Katika meno wameamua maulama wa fiqhi kwamba kila jino moja kwa ngamia watano. Kama mtu atasamehe kisasi atapongolewa jino moja, na bila shaka ikiwa mtu akafanyiwa hayo kwa makusudi, kwa sababu kwa makosa tumesema hamna kisasi, kwa makosa kuna dia tu, si kwamba makosa yanakuwa hakuna tena malipo, la, yapo malipo, lakini inakuwa sio kisasi. Hawezi kufanyiwa mtu alomng'oa mwenziwe jino bila kukusudia na yang'olewe, la. Kama tulivyosema kwenye makosa kuna dia, hakuna kisasi. Kwa hivyo jino moja ni ngamia watano. Na majeraha ni hivyo hivyo, yanapimwa kwa mujibu wa ukubwa wake na vipi limekwenda ndani, halafu wanaamua mahakimu wa Kiislamu kiasi gani mtu alipwe ikiwa amesamehe kisasi. Vile vile tulitaja kuhusiana na dia kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano hao watu wanaoitwa ahlu dhimma, ikiwa kwa mfano Mayahudi na Manasara wakiwa katika himaya ya dola ya Kiislamu, wamekubali kuishi na Waislamu, na ikitokezea kuuawa au hata kuumizwa kwa namna hiyo, basi vile vile tumesema wao kwa vile si wenye kuwapiga vita Waislamu, wapo katika mkataba wa amani na Waislamu, wanastahiki vile vile dia. Na pana khilafu baina ya wenye ilmu. Kuna baadhi wanasema kwamba dia ya watu wa dhimma waliokuwa Mayahudi au Manasara wanaoishi na Waislamu katika dola ya Kiislamu wakiwa ni katika wenye mkataba wa amani, wako wanasema kwamba dia yao ni sawa sawa na dia ya Muislamu ikiwa wameuliwa kwa makusudi au kimakosa, na hiyo ndo kauli ya Abu Hanifa. Al-Imam Malik anasema dia ya Myahudi na Mnasara, yani Mkristo, ni nusu ya dia ya Muislamu akiwa kauliwa makusudi au kimakosa. Al-Imam Shafi anasema dia ya Myahudi na Mnasara ni thuluthu ya dia ya Muslim, thuluthu ya dia ya Muslim, yani moja katika tatu ya dia ya Muislamu, vile vile katika makusudi au kimakosa. Na hii vile vile ndio kauli ya maulama wa kibadhi kwa mafikiano kwamba dia ya ahli alkitab waliokuwa katika mkataba wa amani na Uislamu basi ni thuluthu ya dia ya Muislamu. Al-Imam Ahmed anasema dia ya Myahudi na Mkristo waliokuwa katika mkataba wa amani ikiwa tauliwa makusudi ni dia kamili kama Muislamu, kama ilivyo katika kauli ya Abu Hanifa, na ikiwa kauliwa kimakosa basi kuna riwaya mbili. Riwaya moja kutoka kwa Imam Ahmed inasema ni thuluth dia kama ilivyo kauli ya Imam Shafi na Maibadhi, na kauli ya pili inasema nusu ya dia ya Muislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inafaa yani tuchukue hadhar kubwa na suala la kumuua mtu ambaye hastahiki kuuawa. Hili ni suala ambalo ni la hatari mno. Na kwa hiyo isiyo Waislamu wanafuata shangwe tu kwamba kuna jihadi, kuna jihadi, bila kujua nani anayewaita jihadi na nani anayepigwa jihadi, anastahiki kupigwa jihadi au hastahiki kupigwa jihadi. Watu wanaoana wanauana bila ya kubagua watoto, wanawake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jihadi yenyewe ya haki amekataza kuwaua wanawake, amekataza kuwaua watoto, bali amekataza kuwaua hata watu wazima au wanaume waliokuwa wamejifungia katika nyumba zao za ibada wao, yani wale watawa wa Kikristo au wa Kiyahudi wamejifungia katika majumba yao ya ibada, hawana jingine. Yeye kaamuru watu wapige vita wale ambao wanapigana nao tu, waliochukua silaha kupigana nao ndio wapigana nao jihadi. Bali amekataza hata kukata miti na kuharibu mali za watu. Yote hayo yamekatazwa. Lakini angalia namna gani leo vita vilivyokuwa vya vurugu, kila kitu kinavurugwa, miji inavurugwa, wanauliwa watu wakiwa wamo ndani ya majumba yao katika amani, wanabomolewa majumba yanaangukia, wanafukiwa, wanauawa. Haya kwa kweli ndugu zangu Waislamu yanaumiza nyoyo zetu, na tunaona kwamba ni dhulma, na tunaona kwamba watu hawa wanajiangamiza nafsi zao pamoja na kuangamiza wenzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba tulinde na haya, na waahidi Waislamu watokane na fitna hizi, na awarudishie umoja wao, awaondolee kila balaa, na waachane na tabia hii ya kuuana ambayo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam inawafanya wakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msirejee baada yangu mkawa makafiri mnauana wenyewe kwa wenyewe, ukiwa huu ni wasia wake wa mwisho sallallahu alaihi wasallam katika hajjati alwadaa, sallallahu wasallam alayhi tasliman kathira. Wallahu a'lam.